Yako hata wewe.
Usalama barabarani wa Tanzania, jukumu letu sote wa Tanzania, hatutaki ajali wa Tanzania, tunataka kuishi salama wa Tanzania.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Aibu Yako Hata Wewe kinachoruka hapa ITV kila Jumatatu saa 4 usiku na katika mitandao yetu ya Instagram na YouTube at ITV Tanzania. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na ITV. Kipindi kinahusu makosa mbalimbali yanayofanywa na watumiaji wa barabara kama madereva wa magari, pikipiki, bajaji, wasukuma mikokoteni, waendesha guta na toyo. Kipindi cha leo tunaangazia kanuni ya viakisi mwanga katika magari. Hii inatafsiriwa zaidi na Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 ikielezea magari yote ya kubeba mizigo, mitambo na abiria yenye uwezo wa tani 3.5 na kuendelea lazima yawekewe viakisi mwanga upande wa nyuma, mbele na pande zote za ubavuni. Adhabu kwa makosa haya ni kulipa faini isiyopungua shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kifungo cha miezi 6 au adhabu zote kwa pamoja, yaani faini na kifungo. Dereva wa lori lililobeba container, huna wasiwasi, upo tambarale barabarani. Lori halina kiakisi mwanga chochote, gizani ndio halionekani kabisa, utadhani kichuguu kinatembea. Hii ni hatari. Wewe dereva na mmiliki wake mnastahili adhabu kali, iwe fundisho kwa wengine. Aibu, aibu yako hata wewe. Dereva wa Kirikuu namba T406 DAF, huu mzigo uliobeba ni hatari tupu. Huwezi kujua umebebwa na gari, guta au toyo, maana gari lako limefunikwa kote. Halafu mnaendesha usiku mkidhani mmekwepa mkono wa sheria. Subutu! Ona sasa kiko wapi? Hili kwa usalama wa barabara na watumiaji wengine halikubaliki kabisa. Aibu! Aibu yako hata wewe. Swala hili sio la kufumbia macho. Kila mtumia barabara ana haki na wajibu wa kutii sheria na kanuni za matumizi bora na sahihi ya barabara. Jeshi la polisi linatoa angalizo: ukikamatwa utawekwa mahabusu na kuandaliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani bila kujali wadhifa wako. Sababu kuu ni wewe kutoheshimu na kutozifuata sheria ambazo ukiwa dereva unapaswa kuzifahamu na kuziheshimu, na pia kuepukana na vifo, majeruhi na uharibifu wa mali na miundombinu kwa uzembe tu. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania anawataka wamiliki wote wa vyombo vya moto kuhakikisha wanatii sheria bila shuruti. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Aibu, aibu yako hata wewe.
Salama barabarani ni jukumu letu sote wa Tanzania. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. MC Pilau.
Wa Tanzania, wa Tanzania.